Tumeingia katika kipengele chetu cha pili katika somo letu, heshima ya ndoa. Kipengele chetu cha pili nasema usipoteze wakati wa baba au mme anapohitaji. Watu wengi wanapoteza wakati wakati baba anapohitaji. Wengi wanaikalia shughuli zao za kuchati chati, na wengine wanaangalia maepisode, na wengine wanashirikiana na marafiki, na wengine wanakuwa katika shughuli zao. Jina la Bwana libarikiwe. Usipoteze wakati wa baba anapohitaji. Wakati baba anapohitaji usilete vita. Wakati baba anapohitaji usilete migogoro. Wakati baba anapohitaji usilete matusi. Wakati baba anapohitaji usilete mikokotano. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya mme wako akufurahie sana. Fanya mme wako akupende. Fanya mme wako akujali. Asikumbuke nyuma wala asikumbuke mbele. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu wakati wa mme wako anapowaka na heshimu wakati mke wako anapohitaji. Tunaposoma Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 na vesi yake ya 3 hadi 4. Wewe mwanaume ni wa mke wako na wewe mwanamke ni wa mume wako. Hiyo ni kipengele chetu cha pili katika somo hili. Kipengele chetu cha tatu na mwisho, kumtanguliza Mungu. Tunapomtanguliza Mungu katika ndoa yetu, hiyo ndiyo heshima ya ndoa. Maana Mungu atakuwa mtetezi wetu, maana Mungu atasimama pamoja na sisi. Kumtanguliza Mungu ndiyo uhai wa ndoa. Kumtanguliza Mungu ndiyo maisha ya ndoa. Ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu hawamtangulize nani? Hawamtangulize Mungu. Tunaposoma Zaburi ya 147 na vesi yake ya 11. Vile vile tunasoma Mathayo sura yake ya 6 na vesi yake ya 33. Bwana Yesu asifiwe. Kumtanguliza Mungu tutajulikana na watu. Tutajulikana na watu, tutakuwa na sifa njema. Methali 31 na vesi yake ya 23. 23. Kwa hiyo tumeona heshima ya ndoa ni kama kamba ya nyuzi tatu. Heshima ya ndoa ni kamba ya nyuzi tatu. Nyuzi ya kwanza ni mwanaume asimuone mwanamke ni mdhaifu. Hiyo ni kamba ya kwanza. Kamba ya pili, mwanamke asipoteze wakati wa baba anapohitaji. Na kamba ya tatu, kumtanguliza Mungu katika ndoa yetu. Tunaposoma Mhubiri sura yake ya 4 na vesi yake ya 12. Kamba ya nyuzi tatu ni kamba ya muhimu sana, ni kamba yenye nguvu sana. Kamba ya nyuzi tatu, hakika tutakuwa na tabia njema. Kamba ya nyuzi tatu, hakika tutakuwa na adabu. Kamba ya nyuzi tatu, tutakuwa na kusamanisha ndoa yetu, na ndoa itaimarika, na ndoa itaheshimika na watu wote. Na Mungu atubariki. Amen.